Lengo la kuanzishwa kwa masomo haya ni kukuza na kuendeleza miliki ubunifu nchini katika kanda. Kwa Afrika Mashariki ni ya kwanza na ya kipekee ambayo inatoa nafasi kwa watahiniwa wa fani zote kujiunga na masomo hayo. Kuhusu ufadhili wa masomo haya. Tangu kuanzishwa kwa programu hii, BRELA imekuwa ikitoa ufadhili wa masomo kwa wadahiliwa, ambapo mpaka sasa jumla ya watahiniwa 9 ikiwa ni pamoja na wanaokabidhiwa hundi katika hafla hii wamenufaika na ufadhili wa BRELA. Katika muhula wa masomo wa mwaka 2022/23, BRELA imetenga fungu kwa ajili ya udhamini wa masomo katika ngazi za shahada ya uzamili katika fani ya miliki ubunifu kwa wanafunzi watano ambao wamekidhi vigezo na masharti ya ufadhili unaotolewa na BRELA kwa masomo ya MIP. Katika muhula huu wa masomo ya MIP, BRELA imetoa ufadhili wa kiasi cha shilingi milioni 16,550,000 ambayo imejumuisha ada, gharama za utafiti, shajara na vitabu pamoja na posho ya kujikimu kwa wanufaika husika. Lengo la ufadhili katika masomo haya ni unalenga vitu vifuatavyo. Kwanza, kupanua wigo wa wataalamu katika nyanja ya miliki ubunifu kwa kuwa eneo hili muhimu halina wataalamu wengi hapa nchini. Namba mbili, kuongeza ufahamu kuhusu miliki ubunifu kwa maendeleo chanya ya taifa letu kutokana na umuhimu wa miliki ubunifu katika maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii. Tatu, kuhamasisha wanufaika wa ufadhili kutambua faida zinazopatikana kutokana na elimu kuhusu miliki ubunifu na jinsi ya kuitumia katika kuendeleza, kuhamasisha na kukuza ubunifu nchini. Nne, kuweka mkazo mahususi katika muunganisho wa sheria na sera za miliki bunifu katika muktadha wa mienendo iliyopo ya kiuchumi na kijamii inayopatikana barani Afrika. Na mwisho, kukuza na kuhamasisha uvumbuzi na ubunifu nchini Tanzania. Matarajio yetu ni nini? Kwanza ni kuongeza idadi na kuimarisha zaidi wataalamu katika nyanja ya miliki ubunifu ili waweze kuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kuratibu mifumo ya miliki ubunifu nchini. Namba mbili, wanufaika hawa wawe viungo muhimu na wanaoongoza katika kuandaa au kushiriki katika uandaji wa sera na mikakati ya miliki ubunifu katika ngazi ya kitaifa na kitaasisi. Tatu, kushiriki kikamilifu katika kupitia na kupendekeza maboresho ya sheria zinazohusu masuala ya miliki ubunifu ili kuboresha mnyororo mzima wa masuala ya ubunifu na umiliki bunifu kwa maendeleo endelevu.
Toka tumeanza programu mwaka 2019 imekuwa inazidi kukua na tunashukuru Mungu, na ni katika ule muktadha wa kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinashirikiana na wadau katika kuendesha program zake na pia kuangalia soko linataka kitu gani. Kwa kuwa tuna mkataba na wadau wetu hawa, kwa upande mmoja ya BRELA, upande wa pili Chuo Kikuu, upande wa tatu ofisi ya kikanda ya masuala ya miliki ubunifu ARIPO. Sisi tuna jukumu la kutoa yale mafunzo kama trainers na kama taasisi ya elimu ya juu, na lengo letu kubwa ni kutoa ile actual training, na wenzetu hawa ambao wameingia wao wanatusaidia kwenye kufadhili, lakini pia kutupatia maarifa yanayotokana na wale watu hao ambao ni watendaji katika eneo hili. Kwa hiyo tunapata watu kutoka BRELA, watu kutoka ARIPO ambao wanakuja kusaidia katika kuendesha zile course na kutoa hali halisi kutokana na uzoefu ambao wanafanya kila siku.